Mimi kama Kombetho Michael, kijana wa baba, chenye imefanyika siku ya leo inakarisha kwamba baba kuna wananchi, lakini wabunge ambao walichaguliwa katika chama cha ODM wote wanatamani kutoka kwa ODM. Sisi tunasema Mheshimiwa Jalango Felix Oduor, ulienda huko kama Jalango peke yako, because sisi kama ni maendeleo, tukiona Oparanya alikuwa anafanya kazi na pesa ya county government. Kuna wabunge wamefanya kazi mzuri sana. Ken Okoth alikuwa anafanya kazi na CDF. Wewe utakuwa unapewa 120 million yearly, utakuwa unasaidia sisi. Hiyo TVET utakuwa unamwaga hiyo pesa. Kama Ruto angekuja hapa Langata, hiyo naye ungeenda. But unaenda State House, that shows wewe hatukutuma sisi kama watu wa Langata. Watu wa Langata wameshtuka, wamepikwa na butwaa, wanashangaa. Ukiona hata chairman wa Langata Mheshimiwa Tom Onyango vile amekaa, ameshikwa na butwaa. Ukiangalia chairman Mugumoina vile anakaa, amejishika hivi, ameshikwa na butwaa. Ukiona rafiki yangu Eric Mudula Midila ajua aseme nini. Ukiangalia viongozi hapa hata wajua aseme nini. So sisi kama watu wa Langata, we are dissociating with what took place today. So we are asking the people of Langata, just keep calm, but Baba remains our president. Baba remains our hero. For more other news we'll get from the ODM Chungwa House. But the ODM Chungwa House pia walishatoa statement, wamesema hao wabunge ambao walienda huko hawajui. Hawajui vile walienda huko, na kama wabunge walienda huko, wengine wanasema baba aliwatuma. Baba mwenyewe amesema hakuwatuma wabunge, because ukiona Philip Etale ameandika, ukiona Oduor Ong'wen ameandika, ujue baba ameandika. Kwa hayo machache nimewachia hapo.